Mpendwa, naendelea kwenye sehemu hii ya pili sasa. Nimeishia kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 12 mstari wa 7 ambayo tumesoma, kama tu mngejua maana ya maneno haya, nataka huruma wala si tambiko, hamngewahukumu watu wasio na hatia. Huyu ni Kristo kama jinsi tulivyosema, anaongelea kuhusiana na watu wanaofanya hukumu ya watu ambao hawana hatia. Na walio wengi katika hii historia ambayo tumeongea wanaweza wakasema kwamba wale ambao waliuawa na Musa, wale waliouawa na Daudi, wale waliouawa na Yoshua, kwamba waliuawa kwa sababu walikuwa na hatia, kwa mujibu kwamba ni watu ambao waliokuwa wakitembea pembeni, yani ambao hawakuwa wakitembea sambamba na neno lake Mwenyezi Mungu. Lakini hiyo haiwezi kuwa sababu ya kuua mtu mwingine, ila kwa sababu ni Mungu kwa mujibu wa maandiko, kila mtu anaona kwamba ni kawaida. Lakini Kristo amekuja anasema kwamba msingelijua, yani mngelijua maana ya neno kwamba nataka huruma wala sitaki tambiko, yani msingeliwaadhibu na wale watu ambao hawana hatia. Maana tumeangalia na tukachunguza kwamba kweli kweli Musa aliruhusu watoto wa Midiani waende kuuawa, wakati wao watoto wa miaka miwili, aza sijui au kusema miaka miwili, lakini watoto wachanga kumradhi, ambao ni wavulana, aliamua kwamba waende kuuawa. Hao watoto ambao ni wadogo walikuwa na hatia ipi? Mnaweza mkaniambia ndugu zangu, hatia gani ambao waliokuwa nayo ili wapate kuuawa hivyo? Maana tumesoma historia ni kwamba Balaamu ambaye alikuwa ni Mwisraeli, Balaamu ambaye alikuwa ni nabii, yeye alikuja akawafundisha Wamidiani. Na hao wanawake wa Midiani kwa mujibu wa maandiko wanasema kwamba wao ndio waliosababisha Waisraeli wapotoke, yaani watende dhambi. Na kutokana na hicho Musa akaamuru Waisraeli waende wakafanye nini? Wapige, yaani wawapige, waue wanawake, waue watoto na wachukue mateka mabinti wote ambao ni mabikira. Ndugu zangu, hii ndio historia ambayo tunaendelea kuwaonyesha jinsi maandiko yanavyoguswa. Lakini hapa angalau kidogo tunaanza sasa kuongea yale ambayo Mwenyezi Mungu ambaye ni wa kweli, ambaye ni Luba, anayoyapenda, yale ambayo namna gani Luba alivyo. Ndio maana tulisoma kitabu hiki cha Ezekieli 18:23 inayosema, je, mimi Bwana Mwenyezi Mungu nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Anauliza, je, mnafikiri kwamba mimi nafurahia? Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu hafurahii, sasa yule Mwenyezi Mungu aliyefurahia wakati Musa alipowaua wale maadui zake ni Mungu gani? Hilo ndio swali ambalo mnatakiwa kujiuliza ndugu zangu. Kwa hiyo mnatakiwa kujiuliza ikiwa hapa Mungu anasema kwamba yeye hafurahii kifo cha mtu ambaye ni mwovu. Maana tumechukua wale wa Midiani, aza wale ambao walio Wafilisti, tumewachukua kwamba ni watu waovu ambao walikuwa katika dhambi, ambao ni waovu. Naye Mwenyezi Mungu anakuja anasema kwamba yeye hapendi watu waovu wafariki, wafe. Anachokipenda ni kwamba ni wao watubu ili wapate kuishi. Sasa kwa nini yule ambaye ametuma Musa, yule ambaye ametuma Daudi, anasema kwamba aende kuua tu? Je, huyu alikuwa ni Mungu kweli kweli? Hapana. Hapana ndugu zangu. Kwa hiyo kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba wakati tunaposoma jinsi tulivyosoma kuhusu yani historia yote ya Musa jinsi alivyofanya, wakati alipofanya mambo kama haya, kwa mujibu tunapochunguza maandiko na vingine, tutambue vizuri kwamba Musa alifanya mambo hayo sio kwamba ni Roho Mtakatifu aliyemwambia, aliyemuongoza kwamba Musa nenda ukafanye hivyo. Hapana. Kwa nini tena? Kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 13 nasema hivi: basi kajifunzeni maana ya maneno haya, nataka huruma wala si tambiko. Sikuja kuwaita watu wema, bali wenye dhambi. Kudumanemula. Kila kitu kiko wazi. Yeye Kristo hakuja hapa kwa ajili ya watu walio wema. Yeye anakuambia yeye amekuja kwa ajili ya watu wenye dhambi. Ikiwa yeye amekuja, ujue kwamba alikuwepo tangu awali. Mjue kwamba neno lilikuwepo tangu awali. Ujue kwamba Luba ambaye ni Mungu wa kweli yuko, alikuwepo na yupo na atakuwepo hadi milele. Kwa hiyo ni kupenda kudhibitisha yale ambayo Ezekieli anayoyasema. Hakuna tofauti kati ya Ezekieli 18:23 na hii Mathayo 9:13. Hakuna tofauti zaidi. Maana naye pia Kristo anakuja kudhibitisha kusema kwamba yeye hakuja kwa ajili ya watu walio wema. Yeye amekuja kwa ajili ya wale wenye dhambi. Na hivyo hivyo naye kwenye Ezekieli anasema kwamba yeye Mungu hapendi, hapendezwi. Je, yeye anapenda mtu mwovu afariki? Hapana, anapenda kila mtu ambaye ni mwovu apate kutubu akaishi, hata ingawa atakufa kimwili yani. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 hadi 45 inasema hivi: mmesikia kwamba ilisemwa. Mmesikia kwamba ilifanywa nini? Ilisemwa, mpende jirani yako na kumchukia adui yako. Ndio maana Kristo amesema kwamba mmesikia kwamba imefanywa nini? Kwamba imesemwa. Mmesikia kwamba ilisemwa. Ilisemwa na wakina nani? Jibu mnalo. Mmesikia kwamba ilisemwa. Yaani kuna sehemu ambapo huu msemo uliandikwa, uliwekwa. Unaona? Ndio maana ameanza kusema mmesikia kwamba ilisemwa. Haikusemwa kwamba Kristo hakusema kwamba mlisikia kwamba Mungu alisema hivi. Mlisikia kwamba ilisemwa, mpende jirani yako na kumchukia adui yako. Lakini mimi nawaambieni, wapendeni maadui zenu na kuwaombea wale wanaowadhulumu ninyi, ili mpate kuwa watoto wa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa maana yeye huangazia jua lake watu wabaya na wema, na kuwanyeshea mvua watu wanyofu na waovu. Huyo ndio Kristo anayesema hivi. Kwa hiyo tunaposoma historia ya wakina Musa na wengine, wanasema kwamba adui yako unatakiwa kumchukia, yani tuseme, yani umuue, kumuua unaweza ukamuua. Lakini Kristo anakuambia no. Yale yaliyosemwa no, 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 no. Sio mazuri. Unatakiwa kumpenda adui yako. Unapaswa kumwombea. Kwa hiyo moja kwa moja ikiwa Kristo anasema kwamba yeye anasema yeye anapenda yeye kwamba nyinyi mupende adui zenu, yaani napenda kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu wa kweli hakuwaruhusu wale wote waliotenda yale mambo wakina Musa, kama jinsi mlivyosoma pale kwamba alienda akasema kwamba afanyeni, huyo hakuwa Mungu ambaye aliwaruhusu. Hapana, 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 hapana. Sasa ikiwa hakuwa Mungu, ni nani sasa? Ila sijamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu hawezi akaua, hapana. Hilo sijasema hivyo. Mungu akipenda kuua, akisema kwamba ataua, anaua. Na kuna mtu ambaye atauliza no. Akiua anaua. Anaweza kaua, akaua kabisa vizuri, lakini hana haja ya kumruhusu mtu mwingine aende akaua kwa nafasi yake. Nyinyi mnaokuja pale kumtetea kwamba mnapenda kumlilia Mungu, sijui kumtetea Mungu, wewe unaweza kumtetea Mungu wewe. Petro alipenda kumtetea Kristo. Kristo alimwambia no, narudisha huko upanga wako usije ukafariki kwa upanga. Watu wanaofikiria kwamba wao wanatetea kwa sababu mtu ametukana, sijui wengine anatusi dini yake. Oh, leo nitakupiga maana umetusi Mungu wangu. Yaani kupenda kuonyesha kwamba anapigania Mungu. Hamna hata aibu ndugu zangu. Wewe hivi una mamlaka ya kumpigania Mungu wewe?
Ya, ndio maana ametukana nani Mungu wangu, ametukana sijui nani mtume wangu, au sijui ametukana dini yangu, sijui ametukana fulani. Kwa hiyo na mimi leo tutawaonyesha leo. Ya. Wakati niliposema kwamba kuna mtu ambaye aliandika kwenye comment, nisema kwamba Mungu hana adui. Anasema, Mungu hana adui namna gani? Nini? Anasema, Mungu hana adui. Shetani ni adui wetu sisi, sio adui wa Mungu. Wewe unaweza kuwa na adui, unaweza kuwa na adui yako ambaye wewe unamuweka kwanza hapa. Yaani unamcontrol, ukipenda kwamba amalizika anamalizika. Huyo ni adui yako. Tufikirie vitu hivi. Ni shetani yani shetani yeye anapingana na Mungu kwamba sijui Mungu hawezi akamuua sana. Tusifikiri, lakini napenda tufikiri kama vile watu ambao tushushe kwanza nani level kidogo, tushushe kama vile tuongee kama watu ambao wako hivi hivi, tuongee kwanza kidogo. Hivi kweli kweli ni Mungu aliyemuumba shetani? Sio shetani anakuwa adui wa Mungu. No. Shetani ni adui yetu sisi wanadamu. Ni adui wetu sisi. Shetani ambaye ni adui yenu nyinyi wanadamu, anawinda winda kama vile nini? Kama vile simba ananguruma. Kwa hiyo Mungu ana, ambaye ni luba wa kweli, hana adui na hawezi kuwa na adui. Namna gani? Namna gani luba hawe na adui? Kwanza haipiti hata akilini vizuri. Maana wengi hawajui ukuu wa luba, ndio maana wanasema hivi, wanafikiri hivi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweza kaua, anaweza katuma malaika wake anaua, ni kweli. Lakini mwanadamu wewe hauna ruhusa ya kumuua mwanadamu mwingine, ya kutoa uhai wa mwanadamu mwingine. Maana sio wewe mwanadamu unayetoa uhai, aidha unayopana uhai. Kwa hiyo muachie yule ambaye anayepana ule uhai, huyu ndio ana uwezo tena wa kuchukua. Yes. Kwa hiyo ninyi nyote ndugu zangu mnaosema kwamba Biblia ni neno la Mwenyezi Mungu, sijui ni neno la Mungu kwa 100%, ina maana kwamba hampendi Mungu. Nyote mnaosema kwamba Biblia ni neno la Mungu kwa 100%, kwamba ni neno la Mungu kwa kila kitu ambacho kimo humu, yani kimeongozwa na Roho Mtakatifu, msipunguze, msiongeze mambo ya unabii na mambo mengine. Nyote mnaosema hivyo, yani hampendi hata Mungu, hata hampendi hata kidogo, hata chembe, hampendi Mungu. Nyote ndugu zangu yeyote ambao mnasikia kwamba anasema kwamba Biblia ni neno la Mungu, yani jueni huyu mtu huyu hampendi Mungu. Yeah, hampendi Mungu. Na sio kwamba hapendi Mungu tu, hapendi hata Kristo, hapendi hata Roho Mtakatifu. Maana uongozi hata na hata kitu. Kwa hiyo kwa kupenda kumalizia ndugu zangu ni kwamba mtajiuliza sasa, ni nani aliyekuwa akisukuma Musa? Ni nani aliyekuwa akimsukuma Daudi? Ni nani aliyekuwa akimsukuma Yoshua? Israeli alisukumwa na nani zaidi? Aende vitani, aende kupigana, aende kufanya vitu vingine, auwe, achinje, ateketeze. Kiukweli ni kwamba, ukweli ni kwamba maandiko yalibadilishwa. Maandiko yalibadilishwa namna gani? Hata niongee hii lakini labda ni mambo mengine. Mambo yote ambayo yanaongelewa hapa ya kimwili sio mambo ya kimwili. Vita vinavyoongelewa hapa kwamba wafulani waliomba Mungu na vingine wakamwambia nenda mkachinje, sio mambo ya kimwili, ni mambo ya kiroho, ni vita vya kiroho. Lakini mzungu wakati alipochukua maandiko, yeye hakuelewa, aliweka tu yote kwamba ni kimwili, ni vita vya kiroho. Nimesema hivi kwa sababu isiwachanganye baadaye, maana ningewaachia hapo na kusema kwamba labda ni shetani. Kwa kweli, kiukweli ni shetani ndio anaweza kumwambia kwamba nenda ukaue, ukafanye vitu vingine. Lakini hivyo ndivyo alivyo, yani hayo ndio mawazo ambayo wazungu waliweka kwenye Biblia. Hayo ndio mawazo mjue kwamba Mwenyezi Mungu ni hivi, ni mbaya, na chochea na mambo mengine. No.
Kwamba anaenda kuuana wengine. No. Mwenyezi Mungu anaweza kukusaidia uende ukapigane vita vya kiroho. Ni kweli? Yeah, ndivyo. Si tunaomba Mungu. Azaluba. Vita vya kiroho. Hakuna mzaha. Maana wanasema nini? Vita vyetu sisi si vita vya nini? Vya mwili, aza vya damu, vya maji. Hakuna. Sisi tunapigana na nini? Na ufalme wa giza. Kwa hiyo vita vyote ambavyo mnasikia vita sijui wakina Musa walienda kuuana, hao wakina nani nini nini, wakienda wanaomba tuende, ya nendeni mtanani hivi. Havikuwa vita vya kimwili, ilikuwa vita vya kiroho. Na hawakuwa wanatumia maneno kama gisi wanavyotumia hivyo, nenda mkaua, mtafanya hivi vingine. Sasa Mungu ndio, hawakuwa wanaongea hata na Mungu, haikuwa Mungu. Lakini kwa ni malaika ndio wanaongea nao. Ndugu zangu, kwa hiyo fanyeni angalisho zaidi sana. Maana vita ambavyo vilikuwa vinatendeka ni vita vya kiroho kati ya ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kiroho wa giza na ulimwengu wa kiroho wa mwanga. Hivyo ndio vita ambavyo vilikuwa. Kwa hiyo watu wengine wasiwasemee, watu wengine wasiwaambie vitu vingine viko tofauti na hivi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi tukirudi huyu mwingine ambaye anaambia kwamba sijui nendeni mtu amekufa. Hayo ndio mambo ambayo wameongeza wenyewe. Sijui kama watu wawili wameshikwa sijui katika kitabu cha uzinifu, nendeni mkaende kuwapiga mawe na wafariki. No, huyo sio Mungu. Hata malaika hakuambia tu kitu. Haya sio ulimwengu wa nani wa giza. Haya sio ulimwengu wa, sio mambo ya kiroho, haya nani vita vya kiroho. No, no, no. Hicho kimeongezwa tu na wale ambao wameongeza. Hakina hata umuhimu, hakina hata umuhimu kuwepo. Yeah. Maana lengo la luba sio kwamba mwanadamu afariki. Hapana. Lengo la luba sio kwamba mwanadamu akufe. No. Ni kwamba kila mwanadamu apate kutubu, aishi, hilo tu. Lakini yule ambaye tumekuja kufunzwa, tunakuja kufunzwa kwamba ni yeye ambaye anapenda damu, anayependa kwamba watu wengine wauane, anayochochea nene, hey, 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 Musa nenda ukachochee wa Midiani, alafu watwange vizuri. Huyo ni Mungu wa namna gani ndugu zangu? Mungu ambaye anasubiria sijui nani Daudi amjengee kaa alafu aweke miguu yake kule. Oh, yeah. Ndugu zangu. Kwa hiyo tafakarini vizuri ndugu zangu. Wakati mnaposoma haya maandiko ndani ya Biblia na mnasikia mafundisho kama haya, mjue tayari moja kwa moja inafanya nini? Inakulisha roho zenu. Yaani kwa sababu kila, yani mwili na roho vina aina zake za chakula. Hata nafsi ina aina ya chakula. Chakula ya kimwili mnaijua nyote. Ugali, sombe, nini na kadhalika. Lakini chakula cha kiroho ni neno. Sasa mnatakiwa kuelewa kwamba kama gisi mwili wako unavyopenda, unavyotamani kula, kwamba najihisi njaa, hata roho nayo pia inatamani kule. Sasa inakula namna gani wakati unaposikia mafundisho? Hivi wakati hivi gisi roho yako inavyosikia inakula. Maana ni mafundisho ya kweli, hayana hitilafu, yani inakula. Sasa ujitahidi ndugu yangu kwamba huu unakula chakula zaidi sana hiki cha kiroho, ili kwamba wakati unaposhiba zaidi sana katika mafundisho ya kiroho, yani ni kama vile nani roho yako sasa ndio itapatia nani mwili na nafsi yako, yani energy, yani nguvu za kutawala na kumiliki dhambi. Kwa hiyo ujue kwamba hata roho yako inatamani kula, lakini inapenda kula nini? Chakula chake ni neno tu. Na sio neno la, no, ni neno la kweli la luba ile ambayo tunalitoa kila wakati. Ndio maana unasikia wakati unaposikia mafundisho unasikia roho inafurahia, yani unapenda penda usikie sikie. Kuna baadhi, sio wote, wengine wanasikia nenda kule wewe, maana hawakuchaguliwa na neno. Hamkuchaguliwa. Lakini wengine unasikia kabisa, unasikia wow, mbona haikuwa ndefu nini? Yani unasikia kama ungali na hamu ya kusikiliza tena tu. Yeah, kwa sababu roho yako inapenda hivyo. Ndivyo ilivyo. Na hayo ndio maneno ambayo ni ya kweli. Hilo ndio neno, maneno sio mbili, yani ni neno moja tu la kweli. Ndugu zangu, mambo ndivyo yalivyo. Kwa hiyo Luba ambaye ni Luba hakuwahi hata siku moja kuwaruhusu manabii kuuana, kuwaruhusu wafalme kuuana.
Aweza kuruhusu taifa la Israeli kwenda kuuana. No, huyu si Mungu. Mungu hana haja ya hivyo vyote. Mungu hawezi akamwambia mtu mwingine aende akaua mtu mwingine. Kwa hiyo ninyi nyote ndugu zangu, mnajiweka pale kutetea dini fulani, kutetea miungu yenu, kutetea sijui mitume yenu, mnapoteza muda bure. Mungu hana haja ya kutetewa. Hana haja. Na kitu cha kumalizia ni kuongea kuhusiana na ndugu zangu Waislamu. Hili jambo nimeliongea maana mimi sikuwagi na tabia ya kuongea kuhusiana na kanisa fulani, kwa sababu nasema kila wakati kwamba dini zote katika ulimwengu haziko katika kweli. Hatuna haja ya dini hata moja katika ulimwengu. Lakini kumbukeni kwamba ndugu zangu, nasema hivi kwa sababu kuna ndugu ambaye labda utasoma, utasikiliza jinsi ninavyosema ni kuhusiana na wewe ambaye swali ambalo uliuliza ambao sitaingia huko, lakini jambo ambalo napenda kuongea ni kwamba ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wengine ambao wako tofauti na Wakristo, aidha ambao wako tofauti sijui na Wakatoliki ndio Wakristo, yani wale wote dini zote ambazo si za Kikristo. Napenda kuongea kitu fulani. Ikiwa mjue, msichukue nafasi ya kupenda sasa kuleta uhasama zaidi kati yenu nyinyi na ndugu zenu ambao ni Wakristo za vingine kutokana na haya mafundisho. Mimi hicho kitu si kizuri. Kweli hicho kitu si kizuri. Mnachukua sasa muda, maana ninaposema kwamba tunaleta mafundisho kusema kwamba Yesu si Mungu. Ni kweli Yesu si Mungu. Na nyinyi mnafurahia kwa sababu mnajua kwamba Yesu si Mungu, si ndio? Lakini je, mafundisho yote ambayo yanatolewa hapa mnayakubali? Je, haya mafundisho yote ambayo yanatolewa hapa ambayo yanapinga mnayakubali? Kuna mafundisho ambayo nilitoa hapa. Je, unaweza kula nyama ya nguruwe? Je, wewe ndugu yangu kama vile Muislamu unaweza ukayaweka, unaweza ukayafurahia hayo mafundisho? Unachakua yale ambayo unajua kwamba haya yanagusa Wakristo, ndio unachukua, unasema angalieni sasa Wakristo. Unaona eh? Mnaona mnakoma kabisa, angalia. Huu ndio ukweli huu. Sasa huu ukweli unakubali lakini mwingine unaukataa. Sio vizuri. Hilo sio jambo nzuri. Mafundisho haya ni kwa ajili ya watu wote. Na hakuna hata dini ambayo mimi ikiwa naongelea Ukristo zaidi kwa sababu nimetoka huko. Nimetoka huko, ndio maana naongelea zaidi sana Ukristo, maana nilikuwa huko. Lakini unatakiwa kujua kwamba hakuna dini ambayo iko vizuri, na Waislamu na Watemwe de Jehova na nini sijui, dini zote futi. Nyote mnasema Wakatoliki wanabeba msalaba, sawa, wanabeba msalaba, na nyinyi pia msibebe msalaba, mubebe. Nyote mko katika uongo mtupu. Kwa hiyo sio muda wa kulumbana kusema kwamba labda sisi ndio tuko bora, na wengine wanaendelea kufanya mijadala tu, kubebana, kuongelea mambo ambayo hayana hata vichwa hata miguu. Na nyinyi watu ambao mnaendelea kuleta hii mijadala ndio mnaosababisha ndugu zetu waendelee kukaa katika ule umbumbumbu, ule utumwa wa akili. Niliuliza ndugu yenu nyinyi Waislamu, ndugu zangu, tuulizane kwanza hichi kitu. Na hili ni swala kweli leo nasema kwa sababu kuna jambo ambalo mimi sijafurahiwa nalo na nilisema, lakini napenda kusema kuweka kwanza hadharani kwa maana si vizuri. Hivi nyinyi mnaosema hivi, kwa sababu mimi nimesema kwamba naongea kwa kuhusu kila kitu. Niliuliza ndugu fulani kwamba kanisa, aidha sijui hapana kanisa, dini ya Uislamu iliingia lini katika ulimwengu huu? Hili ndio swali ambalo nauliza. Dini ya Uislamu iliingia lini katika ulimwengu huu? Mimi hata shuleni nilifunzwa, tulisoma shule la msingi, tulisoma kuhusiana na Uislamu. Na mkifaransa naweza nikakumbuka. Qu'est-ce que l'islam? L'islam, c'est la soumission aveugle à la volonté de Dieu. Hiyo ndio maana ya nani ya Uislamu. Yaani la soumission aveugle, maana yake wanasema kwamba ni kama vile unajinyenyekeza kama kipofu. Ndio na tafsiri, ndio jinsi tulivyo, kama ina tafsiri nyingine, lakini ndivyo nilivyofundishwa nikiwa mtoto shuleni. La soumission aveugle à la volonté de Dieu, yani unakubali, yani unajinyenyekeza bila, kama vile kipofu katika mapenzi ya Mungu, ndivyo ninavyosema. C'est ce que moi j'ai appris. Tulisoma kuhusiana na mambo ya nani ya l'Hégire. Hégire, c'est quoi? C'est la fuite de Mahomet de Mecque à Médine. Tulisoma hiyo. Quand est-ce que l'islam a commencé? L'islam ilianza wakati gani? Ilianza kwenye miaka ya 600. Je ne sais pas si c'est 632 ou bien 22, je ne sais pas. Ilishakuwa miaka ya kutosha.
Miaka 600 sijui kama na 20 na ngapi. Ndio Uislamu umeingia. Yaani Uislamu ulikuja baada ya Ukristo. Kwa nini mnakuja kuweka mambo ya ajabu ajabu nani kubishana bishana nini mambo yote ambayo yamekuja? Ukristo umekuja kwenye karne ya kwanza. Kwa mujibu hiyo karne ya kwanza ni kwa mujibu wa nini? Ni kwa mujibu wa huyu nani Yesu wao ambaye amekuja miaka 2000 ambayo imepita. Ndio wanasema. Nyinyi Waislamu ndugu zangu, na nyinyi pia mnachukua huyu ambaye amekuja miaka 2000 kwamba ni Isa, si ndio? Na mnakubali kwamba na yeye pia alikuja miaka 2000 imepita. Mmemweka kwenye Qur'ani yenu kwamba ni Isa. Si mnaona kama mmepotea pia hiyo? Tayari mmepotea na nyinyi. Mnakubali kwamba amekuja miaka 2000 na anaitwa Isa. Mko katika uongo pia hivyo ndugu zangu. Hata kama mimi sijui mambo ya nani ya Qur'an na mambo mengine, lakini dini zote hatuna haja ya dini sisi. Kwa hiyo ikiwa dini yenu imekuja kwenye miaka 600, jiulize sasa kabla ya hiyo miaka, sijui kabla ya hiyo dini yako haijaja hiyo ya Kiislamu. Je, Uislamu ulikuwepo au hakukuwepo? Walikuwa wakiabudu au walikuwa wanaabudu? Na ikiwa walikuwa wanaabudu, walikuwa wanaabudu nini? Walikuwa wanaabudu nani? Walikuwa wanaabudia wapi? Hizi ndio swali ambazo ni muhimu kujiuliza ndugu zangu. Sio kitu ambacho kimekuja kwenye miaka ya 600, alafu nyinyi ndugu zangu weusi 600 hapa Afrika ya kati. Ukristo tunasema kila wakati kwenye karne ya 14 ndio umeingia. Lakini kabla ya karne ya 14 mnafundishwa kama mlikuwa sijui kama vile mlikuwa kama vile machimpanze mabonobo hivi sijui makako sijui mnatembea kwenye miti hivi hamna hata elimu na vingine. Ndio gisi wazungu wanakuja kwa mzungu. Mzungu ana elimu gani? Mzungu ana busara gani? Mzungu ana ustaarabu gani? Mtu wa kwanza kuwa barbari ni mzungu. Mtu ambaye hajui hata ustaarabu ni nini, hajui. Kila kitu ambacho sisi tumekipanga ndio wamekopi. Mambo ambayo unaona huko yalikuwa kwa tena zaidi ya hapa. Administration zilikuwa zinapangwa vizuri, hapana hizi zao za huku wengine wanafanya administration mambo hayako hata vizuri hata. Mzungu hajui kujenga. Mzungu anabandika bandika. Mzungu hawezi kutengeneza. Mzungu anabadilisha vyombo. Gari ikiharibika yeye hawezi akatengeneza. Yeye anabadilisha vyuma vingine anaweka chuma kingine. Come up man. Kwa hiyo naongea leo, naongea na nini ndugu zangu? Maana huu mjadala za mambo ambayo tunayoongea hapa hayahusu tu Wakristo. Mimi naongelea kuhusu Kristo kwa sababu nyinyi wote mmekuja kwa sababu ya nani ya Ukristo ambao umeanza. Aza Uyahudi. Nyote mmekuja huko. Maandiko yote ambayo imetoka Qur'ani walichukua maandiko nayo pia barani Afrika. Wakachukua nao wenyewe nusu nusu nusu, wakabadilisha mengine ambao wanapenda wakachanga. Mnakuja kuambia kwamba imetoka mbinguni. Na kakwambia nani? Biblia ndani kitabu cha Mungu ndio kitoka mbinguni. Je, oh. Hivi unafikiri kwamba kuna makaratasi ndani mbinguni? Kuna mambo ya makaratasi? Kwamba kitoke mbinguni kishuke kuna nani? Mais soyons sérieux. Tufanye mambo mengine kweli kweli, tuwe serious na mambo ambayo tunayafanya ndugu zangu. Hakuna kitabu chote kile cha dini ambacho kinatoka mbinguni za kwamba ni takatifu. Hakuna. Vimeandikwa na wanadamu. Tuku, wanadamu wanakuja kuwadanganya kwamba imetoka mbinguni. Nani amesema hivyo? Angalau labda hiwe hata mbinguni ndani, labda kiroho inaweza ikaeleweka hata kidogo. Ndugu zangu. No, ni muda wa kuamka bwana. Eh? Sio mle muda ule muda ambao tunalalala, no. Ni muda wa kuamka. Tayari mmeshapata nani bahati nzuri katika kipindi hiki. Mzaliwa wa pili yuko hapo. Tayari ameshaingia, tuko naye. Hivi gisi niko naongea hapa naonekana kama vile msazi, lakini baadaye mtaona na matokeo yake mnaanza kuyaona, hata mafundisho yenyewe yanawaonyesha kwamba kweli kweli bro kutakuwa kitu. Mimi kuna mara natoa mafundisho kama gisi Muledi ambaye ni mwalimu anatoa. Lakini pia natoa na ushauri kama vile ndugu yenu, maana na mimi nilikuwa kama ninyi, siwezi nikawacheka. Lakini nawaambia tokeni kwanza, chunguzeni kwanza haya mambo ambayo tunaongea kila wakati. Ndugu zangu, Loba anatupenda, uwe Muislamu, uwe nani, Uwe sijui Mkatoliki na nini, mujue kwanza kwamba Luba anakupenda kwanza. Mweusi ndugu yangu, jua kwanza wewe ni taifa la Mungu. Point. Hata na mambo ya kwanza dini potelea kwanza mbali. Kwanza wewe ujijue kwanza wewe mwenyewe mtu mweusi, wewe ni umechaguliwa kwanza na Luba. Wewe ni taifa cha, yani teule tuseme, ndio wewe. L'héritier de l'univers. Yani mrisi wa dunia hii ni wewe. Hicho kwanza uweke kwanza akilini, chukua kwanza wazifa wako ambao Luba amekupatia. Hicho ni kitu cha kwanza. Hata na mambo ambayo yanakuja, mambo yamekuja na mambo ya nani ya ukoloni. Uislamu, Ukristo, Uyahudi, mambo yote hayo madini zote zimekuja na ukoloni. Mara wapate kuwakamata vizuri. Mara unapokamatwa kidini, unakubali dini, yani akili inafinywa kwapu. Alafu utatumikishwa kama vile mpepeo. Anakupeleka huko, anakupeleka huko. Utakuta watu wanaojiita kwamba wamesoma sana na vingine, lakini ukiwaona wako mbele sijui ya visanamu, sasa wanafanya fanya mambo mengine ya ajabu ajabu, unasema ah, ni nini ndio mnafanya? Kwa ndugu zangu, ni muda wa kuamka. Acheni na mambo ya nani ya kufanya mijadala ya ajabu ajabu. We nyinyi ni Wakristo, nyinyi Waislamu, sisi tumekuja nimesilimu na vingine. Acheni muda, mnaharibu muda kuwasumbua watu tu. Sio muda tena huo ndugu zangu. No, sio vizuri. Sio vizuri. Ni muda wa kuamka, sio muda tena ule ambao wazungu wamekuja na mambo yao ya ajabu ajabu kwamba na sisi tuanze kukubali kubali tu hivyo hivyo. No, no, no. Ni muda ambao umebadilika. Hii ni karne ambayo vijana wanawaza. Vijana wanaangalia mbali. Vijana sasa wana nani? Mimi nauliza ndugu zangu wa Katoliki, kwa nini wakati mnapoenda hata kanisani walio wengi wenu, kwa nini hamubebaki Biblia? Hamuibebaki kanisani? Mjiulize kwanza kwa nini? Wakatoliki wengi hawana Biblia na hawapeleki Biblia kanisani. Na wengine wanaweza kubeba Biblia kanisani lakini kusoma wasisome. Jiulize Wakatoliki kwa nini walio wengi. Hii nasema ni mambo ambayo yanajulikana. Si mimi ni mtoto wa nyumbani, si ndio? Kwa nini hamubebe Biblia kanisani? Au kwa sababu kule si padiri wanakuwa wanasoma sijui fungu la kwanza, fungu la pili na la tatu njoo nini? Njoo nini? Njoo mafundisho. Kwa sababu hakuna mtu wa kuchunguza. Mnaambiwa tu na mnakubali, Bwana awe nanyi, na mnakubali awe nasi tu, na mnajiendea yenu. Hamjui mambo gani ambayo yametendeka. Ndio maana tunasema kila wakati ni chunguza. Ninaoyaongea hapa ndugu zangu, mnachukua Biblia na nyinyi mnaanza kuangalia pole pole, mnaanza kuangalia. Yeah. Nafikiri nimeongea mengi ndugu zangu. Naongea na nyinyi ndugu zangu kwa sababu najisikia na mimi niko na ile raha ya kuongea na ndugu zangu. Na kuambia ndugu zangu kwamba huu ni muda mzuri wetu wa kuamka. Tuachane na mijadala ya nani ya dini, no. Tuangalie mijadala ambayo inaweza ikatuendeleza zaidi. Sio dini, dini hapana. Dini haiwezi ikawaendeleza, hapana. Hapana. Tufanye mambo mengine. Sikiliza mafundisho. Haya mafundisho haya hayana mambo ya dini. Hakuna dini, mambo ya dini hakuna hapa. Yaani tunapotoa hii Bible sio ya Wakristo, sio ya wanani, ya watu weusi wote, ni historia yenu. Mambo nayo yaongea hapa hayana dini, ni yenu. Historia ya mtu mweusi mliochaguliwa na Luba ambaye amewapenda sana kuliko mataifa mengine. Maana moto na moto wote walikuwa weusi. Taifa la Israeli ni Wabantu. Yeah. Ndio urisi. Ila teule, taifa teule lote la Luba ni watu weusi, lakini kuna warisi. Naposema warisi, yani kuna ndio hao Israeli ambao ni Wabantu. Lakini sote tumetoka fasi moja. Sote ni taifa teule la Luba. Ndugu zangu, kwa hiyo ni muda wa kuchukua wasifa wenu. Sio kuchukua kwa ajili ya kupigana na wazungu za vingine. Na hata mimi sijawahi na siwezi nikasema kwamba tuko hapa kwa ajili. Wengine wakati napoongea hivi wanafikiri imani la, sijui huyu jamaa yuko namna gani yuko na wazungu. Labda imani iko mbaguzi sana, sijui labda mzungu aweza kapita hata kwenye macho. No, mimi siko hivyo. Kuja uangalie jinsi natumika na Hauwezi ukaamini. Maana mimi najua tunaongea cha msingi kwanza ujijue na uwajue. Na amuko hapo kwa ajili ya kupigana no, hapa tuko hapo. Na mimi siwezi nikapenda hivyo, maana mzungu yeyote ambaye anakubali hili neno ataokolewa. Haina kipingamizi. Lakini kinachotufanya tufanye ni ule ukweli kuweka wazi. Hakuna kuficha. Sasa akuja kuambia mambo mengine, mafundisho mengine ambayo si ya kweli, unatakiwa kumwambia ukweli ambao upo. No, sio hivyo. Ukweli ni hivi. Ndugu zangu, asanteni sana kwa sababu tuko pamoja. Mada ndio ilikuwa hiyo ambayo tumemalizia ya kuonyesha kwamba Waisraeli hapana, Luba hakuwaruhusu kwamba waende kuua wengine, sijui maadui. Aweza kuruhusu Musa, aweza kuruhusu Yoshua. Mambo yote ambayo tunajua kwamba maandiko ndani ya Biblia ambayo mko nazo kwamba Mungu aliruhusu fulani waende kuua mtu fulani, hapana, sio kweli, ni uongo mtupu. Kwa hiyo Luba awalinde sana ndugu zangu.